Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na mtangazaji wa televisheni kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aitwaye Kapinga Kisamba Clarisse kujipatia umaarufu mkubwa baada ya kuonekana akisoma habari akiwa amembeba mtoto wake mgongoni kupitia kituo cha habari kilichopo jijini Goma, mashariki mwa DR Congo. Clarisse alikuwa akisoma taarifa ya habari ya Machi 8 mwaka 2024 kama maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Video ya Clarisse ilisambaa kwa kasi mitandaoni huku ikipata comments nyingi nzuri kutoka kwa wadau ulimwenguni wakisifia ujasiri wake, ubunifu wa kipekee na uthubutu wa kufanya kile ambacho sio jambo la kawaida kwenye utangazaji wa habari.
Merci pour votre fidélité à la télévision Nissi. Bienvenue à suivre cette édition spéciale 8 mars. Célébrée chaque 8 mars, c'est la journée internationale des droits des femmes qui a pour objectif de rendre hommage au mouvement en faveur des femmes et favoriser l'obtention du suffrage universel pour les femmes. Pour cette année 2024, le thème retenu au niveau international est d'investir en faveur des femmes, accélérer les rythmes. Suivez.
Le 8 mars est une journée internationale.